Yes, kwenye AC Company TV, chaguo la wengi. Tumewasili mjini Baraka na tumeona moja kwa moja kuja hapa kwenye uwanja Maendeleo ambako ligi ya Kamu Cup Fizi 2021 inaendelea. Tumetumia baskeli kutoka mjini Uvira hadi mjini Baraka. Unaiweza hiyo? Hebu jaribu alafu uje enjoy Kamu Cup Fizi 2021. Kuna uondo mwingi, ndio maana tuliona hatuwezi kukosa kuja huku, tumetumia zetu beskeli, au sio? Alafu kitu kimoja ambacho nakuja tu kukusanua kwa tumekuja huku ili kuifuata Kamu Cup Fizi 2021. AC Company TV nzima iko hapa ili kuwa tunakusogezea mambo yote ambayo yanaendelea hapa kwenye Kamu Cup Fizi 2021 hapa maeneo ya Baraka tarafani Fizi. Mwanzoni hapo nimekuonyesha mji wa Baraka vile ambavyo ulivyopendeza na ulivyong'aa kutokana na vile ambavyo day after day watu wanazidi kuwekeza kwa kujenga mjini Baraka. Pia na wewe unaweza kuwa mmojawapo kwa kuja kujiunga nao ambao wanaendelea kujenga mji huu kwa kuwekeza huku kwa ujenzi. Hamna kitu bora zaidi kama kuwekeza kwenye ujenzi. Utakuwa mjanja kama utawekeza kwenye ujenzi na usiwekeze kwenye kitu chochote kile. Huu hapa ni uwanja wa Maendeleo ambao huko hapa mjini Baraka, na humu ndani ndiko ambako kunaendelea ligi ya Kamu Cup Fizi 2021 kupitia AC Company TV, chaguo la wengi. Basi utakuwa unafaidika kutazama mechi zote kupitia hapa, na usikose kama bado ulikuwa uja subscribe channel yako nzuri pendwa, chaguo la wengi AC Company TV, subscribe alafu tuwe sote kwa pamoja kuanza mwanzo wa ligi hii mpaka mwisho. Na tumetimba mjini Baraka kwa kuhakikisha kuwa hukosi chochote ambacho kinajiri kwenye Kamu Cup Fizi 2021. The monster of the interview Abdul Juma. Kamera inashikiliwa na mtu mkubwa, mtu mkali KL Pro. Asante sana Den, endelea kuwatch na burudika na hiki kipande alafu uje kutizama mechi ambayo iko leo. Hujambo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Kila siku tu tunazidi kukujuza kuwa tupo DRC, Kivu Kusini, mjini Uvira. Ila leo hii tunapatikana hapa Baraka kama ambavyo uliona mwanzo hapo, tuko Baraka. Tumefika Baraka kwa lengo moja tu, kwa sababu Kamu Cup Fizi 2021 inaendelea tarafani Fizi, na leo hii tumetimba Baraka kwa sababu ni zamu ya Baraka. Nyuma yangu unaona tuko kwenye uwanja wa Maendeleo ambao unapatikana kwenye kata ya Matata hapa Baraka tarafani Fizi. Siku ya leo kuna mparangano mkubwa kati ya timu ya FC Flambeau pamoja na Kabonjwa. Ni timu mbili ambazo zitachuana siku ya leo kwenye Kamu Cup Fizi 2021. Wewe kama mpenzi wa AC Company TV nitakukaribisha uje kufuatilia mechi hii kuanza mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Abdul Juma na nyuma ya kamera yupo KL kwa lengo zima la kuhakikisha mimi naonekana mbele yako. Unaweza kunifollow pale Facebook Abdul Mtangazaji, au mfollow KL pale Facebook KL Pro, utakuwa unampata kizazi sana. Na kama unavyoona hapa harakati zinaendelea, watu wanakata tiketi zao na ili tu kuingia kushuhudia mechi kati ya FC Flambeau pamoja na Kabonjwa. Hizo ni timu mbili ambazo zitapambana kwa siku ya leo kwenye uwanja mkubwa wa hapa Baraka, uwanja wa Maendeleo. Karibu na huje kuangalia kile ambacho kinaendelea ndani na mashabiki ambao tayari wameshanunua tiketi zao na tayari wapo ndani ya uwanja huu. Asante, karibu twende sote.
Onesha butini, onesha mabutini.
Bwana mzuri ende Ulaya fiti mzee baba.
Jazeni Kabumbu.
Ule peti wa
Jazeni Kabumbu, s'il vous plaît. Monti, restez là, tout pris. La tête, là. On jeu. Qu'est-ce qu'il y a? Roi Soto.
Watoto wanakuwa watoto. Ndio malandro wa kwanza mwenyewe.
Jameza kunambwa vere acheza. Mpe Benzema.
Na masomo yote anamshinda. Hata mwe barefa mnakuwa mnapendelea, mtapendelea hapa mtachoka. Hapa hata mubasemea hayo hapa KIBONJWA. Hata mubasemea hayo. Banasemeaga mwiko na nguvu bwana. Amweke FLAMBEAU ichoke mapema nabo. Na mwa speed. Quelques 15 minutes banapaswa.
Wapi mdhibiti simple.
Ateta ingia hapo. Tafuta goli ya haraka haraka ya mapema. Flambeau wasipofunga mtengi minute basi.
We.
Hata bao lake la kwanza. Mechi tayari imeanza na ni kama dakika 10 ambazo zimeshachezwa na timu ya Flambeau tayari imepata bao lake la kwanza ambalo ni la kuliwakilisha. Ni kazi sasa kwa timu ya Kibonjwa kujitahidi kugomboa, na wala wakizembea basi wanaongezwa lingine. Matokeo ni 1-0 kwa faida ya Flambeau mpaka sasa hivi, lakini endelea kushuhudia mechi ili tujue wanani ambao watashuka na ushindi wa siku ya leo.
Malizia Benzema qu'est-ce qu'il y a donc? Kama tu Tapiga aje na wakati hawampi nafasi mpaka atulie kwanza. Mpaka kwanza atulie. Sio piga piga tu, piga piga. Wow! Wow! Piga ndani wewe. Wow! Unapiga virigile wewe. Kwani sio kwa virigile?
Mzee Atete alikuwa joro wa saison moja.
Ah, ni wewe. Buse tena mdomo la buse. Mama tu. Tununa hapo hapo. Sema tununa hivi. Ametununa. Penalty, penalty. Bousculage.
Kama angeng'ang'ania alikuwa apigwa kwela tu. Mzee, ulimnyang'anya Atete rizi yake. Atete mnyang'anya rizi.
Atete ndio kapteni. Ndio kapteni.
Hawashapoteza rizi.
Tulia uko na mpira mwenyewe.
Alikuwa jora saison moja. Ule mpira wenyewe alikuwa amepata pale, ule mtoto Atete, kwa ule mchezaji wake wa mbele, ilikuwa ni goli.
Tununa! Hey! Doze, doze, doze. We, usirudi. Wai mbele we. Eh, bousculage, penalty, penalty. Penalty, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Kamera koma. Benzema, qu'est-ce qu'il y a donc là? L'arsenal, après l'arsenal, plus là. Wenyewe. Qu'est-ce qu'il y a? Rusha mpira pale bwana. Messi, et moi aussi je vais rester à Barcelone. Mpe huyu mpira, unangoja nini?
Kama naki video. Pia maijo hizo ndio mpira, sio mpira wa kupiga piga. Maijo hizo d'abord. Apiga piga tu piga. Cherchez d'abord le maijo. Tununa. Hivyo. Nutununo, vutunune. Verbe tununa. Bousculage, bousculage. Verbe bousculer. Temps présent. Anapiga kitu anafunga macho. Usholana, sholana. Olana. Shola kikanya oke. Olana no. Bando balombuka or bamoleka ora. Wenyewe hapo mnabanana. Wai. Ope. Ope vite pays. Mwana wa ina ina mpera nini wa ina nafsa. Wabe. Wabe. Ata yengia na ndona.
Wataile bwana.
Anachange kiatu. Sawa. Kununa. Umpira una spy.
Qu'est-ce qu'il y a donc ça est Hawakuche. Kumbuka le gardien. Le gardien. Le joueur amekuwa. Gardien ou gardien. Bwana, kwanza mpira. Tunaona. Anashindwa kurudi. Acha utoke. Acha utoke. Courez, courez, courez. Dosez juu. Piga raketi donc. Ebete, ebete. Huyo ndio mzima. Huyo ndio mzima.
Takupiga sasa.
Huyo ndio mzima. Ataingia kwa. Huyo ataingia kwa wanafanya training kila timu, kila joueur anataka mpaka cheze mpira. Ataingia
Takupiga sasa.
Ona yule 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 bantrene wale. Kwa training yule. Wametoka wapi? Wamenyo.
Kama ndio maana bachikishaka baba. Ule pekee atafuta bagaro. Ule pekee kwa saa moja, kwa saa sasa shetani.
Ingia.
Kwa dakika 45 ambazo zimechezwa, wameongeza dakika 2 ili kwenda kwenye mapumziko. Matokeo ni bado bao 1-0 kwa faida ya FC Flambeau ambayo imeifunga FC Kibonjwa bao 1-0. Endelea kutizama mechi hii kati ya FC Flambeau pamoja na FC Kibonjwa.
Sauti kwa
Haikuwa inaingia
eh?
Haikuwa inaingia.
Ile sasa ni
Iliingia, ilikuwa iko hapa useni ilikuwa ingia.
Maana kwa utendo kwa karibu. Chama kidogo kwa karibu.
Dakika 45 za mwanzo tayari zimeisha na sasa hizi ni muda wa mapumziko, lakini tu nikujuze kuwa matokeo ni bao 1-0 kwa faida ya FC Flambeau ambao wameifunga Timu ya FC Kibonjwa bao 1-0. Na sasa hizi ni muda wa mapumziko. Nikukaribishe tu kufuata kipindi cha pili cha mechi hii. Lakini kama bado hatujakuletea muda wa pili wa marudio, basi wacha twende nje na tuone mashabiki walivyofurika na hawa ambao wako ndani pia upate kuwaona, alafu twende nje pia upate kuona umati wa watu ulivyofurika huko nje ambao wanasubiria kuingia uwanjani ili tu kutizama mechi hii kati ya FC Flambeau pamoja na Kibonjwa. Mechi hii inaendelea hapa kwenye uwanja wa Maendeleo mjini Baraka tarafani Fizi. Asante, endelea kuifuatilia AC Company TV na hii ni Kamu Cup Fizi 2021. Kama unavyoona hayo hapo ni mazingira ya nje ya uwanja huu wa Maendeleo ambao huko hapa mjini Baraka na ndiko ndani ambako kunaendelea mechi kati ya FC Flambeau pamoja na Kibonjwa. Lakini sasa hivi tunataka kuongea na watu ambao ni watu ambao wanauza tiketi kwenye uwanja huu. Njoo alafu twende tuongee nao kwa pamoja. Jambo mama.
Bikwa.
Salamu, unaweza kututambulisha?
Ndiyo.
Tunaona pia wewe ndio uko hapa unashughulika na kuwafukuza watu pia na kuuza tiketi. Labda kazi hii inaendeleaje?
Kazi iko sawa kabisa. Kinyantere ndio kidogo nani ndio nyiko kidogo sana kidogo tu. Lakini kazi iko sawa.
Na tiketi moja unauza kwa bei gani?
Sensa.
Tunaona kuna watoto hapa nje pia, labda kipi ambacho umeona kuwa kinaweza kikarahisisha ili hawa nao watoto wapate nafasi ya kuingia?
Ah, sio mbaya zaidi lakini tunakimbia tu ambutiaje watoto mkiwanja.
Yaani hata akinunua tiketi aweze akaingia.
Ateza ingia kunsalona na makimu za watoto.
Asante sana. Kama unavyosikia ndo hivyo ambavyo ilivyo, lakini subiri kidogo, kuna kitu ambacho tunataka kukifanya kwa niaba ya Chris Mangala pamoja na Kamu, sisi watu wa AC Company TV. Sasa kitu hicho utakuja kukiona baadaye, subiri kama dakika mbili halafu huje ukiona ni kitu gani. Sasa kwa kitu hiki ambacho tunataka kufanya kwa niaba ya Chris Mangala pamoja na Kamu, kuna watu ambao tunataka waingie ndani kushuhudia mechi kupitia AC Company TV, chaguo la wengi. Lakini watu hao kuna kitu kimoja tu au viwili ambavyo itakuwa ni muhimu kwao kuvijua ili pia washuhudie mechi hii. Hujambo?
Sijambo.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa kwa jina la Patient.
Tunaona huko hapa, je, una nia pia kuingia kushuhudia mechi?
Ndio.
Labda unaweza ukajua ni mechi gani ambayo iko inaendelea ndani?
Najua ni Flambeau na Kibonjo.
Kibonjwa. Je, hii kapu ambayo inaendelea hapa, hii ligi, unajua nani ambaye labda ameiunda au inaitwaje?
Ah, sijajua.
Kwa nini hujajua wakati huo unapenda kutizama mechi?
Ah, nakuja tu nihudhurie, ila mwenye anayounda sijamfahamu kabisa.
Nia yako hasa kupenda kuangalia mechi ni nini?
Nije nihudhurie nione mwenye atashinda.
Basi unaweza kupata bahati ya kupata tiketi.
Nashukuru sana.
Mimi nataka kumnunulia tiketi, tumpatia tiketi moja. Kwa niaba ya AC Company TV kwa ajili ya Kamu Cup, basi tunakupatia tiketi hiyo.
Haya, mimi nimeshukuru sana.
Asante sana kwa pamoja. Karibu sana na ushuhudie kile ambacho kinaendelea ndani.
Asante, asante.
Shukrani. Hujambo?
Jambo.
Naona pia ni mrembo, lakini kwa nini unataka kuangalia mechi? Ameshindwa kuongea, ikionyesha namna gani kuwa hana haja ya kutizama mechi. Jambo baba.
Jambo.
Pia na wewe una nia ya kuangalia mechi baba?
Ndiyo.
Labda timu gani ambayo wewe inakutuma uingie ndani ili uangalie mechi?
Flambeau.
Flambeau. Asante sana. Unaweza kutupatia tiketi moja kwa niaba ya Kamu mwenyewe. Kama unavyoona hizo ni tiketi ambazo tunazidi kuzitoa kwa niaba ya Kamu Cup Fizi 2021. Ni kwa watu tu ambao wanajua ni kwa nini au ni kwa faida gani wanakwenda kutizama mechi. Hivyo pia tutamchagua mtu mwingine ambaye yuko hapa hivi, ambaye hana nia zake za kuangalia mechi, lakini kwa maswali kadhaa ambayo yeye hatakuwa anahitaji. Hujambo?
Hatujambo.
Unaweza kututambulisha pia?
Ndio. Kwa jina mimi naitwa Hasani Kiza Blaza K.
Asani Kiza Brother K. Brother K, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda mpira sana.
Zaidi ya sana tena.
Labda nikuulize swali ambayo moja itakuwa ni nzuri kwako au itakuwa inakuonyesha kwa wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana mpira. Je, mwaka jana ni mtu gani ambaye toka mchezaji bora hapa Baraka?
Hapa Baraka mwaka jana sikukuwa hapa Baraka, nilikuwa kwenye Burundi.
Ulikuwa Burundi. Je, hii ligi hapa ni timu gani ambayo wewe unapenda?
Hapa kuna timu yangu yote mimi namshabikia hapa juu mimi ni mtu wa Flambeau.
Okay.
Ndio naipendelea timu yangu.
Nia yako kwa siku ya leo kuangalia mechi ni nini?
Na naipenda tu mechi na mimi niko mmojawapo wa mwenye soka, naipenda tu soka sana.
Asante sana. Basi mpatie tiketi moja kwa niaba ya AC Company TV. Hizo ni tiketi zetu tatu zimeisha ambazo tumekutolea nazo kwa AC Company TV. Kibingwa zaidi, unakwenda unashuhudia mechi yako, unatulia kama tu ukiwa una nia. Kwenye kila kitu ni lazima uwe na nia ili ufanyikishe malengo ya mambo yako. Twende huko alafu tuone vile ambavyo mpira tena unaendelea, kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha mapumziko. Mimi ni Abdul Juma, nyuma ya kamera yupo KL. Asante na endelea kuiwatch AC Company TV. Kipindi cha pili tayari kimeanza baada ya muda wa mapumziko. Matokeo ni 1-0 kwa faida ya FC Flambeau ambao wanafunga timu ya Kibonjwa. Sasa endelea kushuhudia AC Company TV na endelea kushuhudia mechi hii. Jua hii ni Kamu Cup Fizi 2021. Supporter mkuu au sponsor mkuu ni Kamu mwenyewe na Kamu mtoka mbali au na pia nikujuze kuwa supporter mwingine wa ligi hii Kamu Cup Fizi 2021 ni Chris Mangala. Hivyo endelea kushuhudia mechi hizi ambazo zinaendelea kwenye uwanja wa Maendeleo kupitia AC Company TV kila siku. Asante.
Kwanza wange akolanga wale.
Msikii wewe.
Wana wale chango wale nosaidia tu.
Amsikii.
Nitwana wane chango orthographe depuis tuele mpe deuxième division. Mpaka tuele mpe division ile nabo. Omo hii. Enda mo kulia na kwa lemo.
Akajui kukimbia kala kiko mbio na akajui. Hata mlaji mfanyika kwa mtu mwanzo.
Davido
Asiama urafiki. Akwe. Watrele mlambale seke. Mumalika masika masima. Mediari.
Dites-nous, j'arrive. Pas problème. Retard, monsieur. Retard,
Kama unavyoona matokeo ndio hayo, ni 2-0. Watu wa Flambeau wamepiga bao lao la pili kwa dakika hizi za raundi ya pili, bao 2-0. FC Flambeau imeifunga timu ya Kibonjwa bao 2-0. Bado tunaendelea kushuhudia mechi hii kale ambayo inaendelea hapa kwenye uwanja wa Maendeleo mjini Baraka tarafani Fizi. Hii ni KCF2021.
Wabe wabe. Wabe. Ingela ingela ingela.
Inuka, inuka, simama.
Ase kampani.
Orje, kamuri kya mkuta cha kwao.
Studio abakali.
Kamuri kya mkuta cha kwao.
Ase kampani. Te ba radio bete studio. Mumungwa
Ile kweli.
Chimba. Tosoma tu nyere.
Ase company.
Baete walo Ale registra lakini atolo chewe tu bana.
Ye drone kyo nyata mi yampira drone. Drone sikyo la mukolo. Ya ina la kwanza tumulo chiwanja yote ya to.
Bako bila ba nina. Anje bibo no se. Ile neno. Bene ushe bene tashiro chibo ma atangwa umeto solo chibo ni. Bila ya bunda to solo chibo ni. Oshishi mwana ya sangwa ubu.
Atupa lando kwa bi.
Sha ebiso na bimo motena ni mwa na. Aonde jambo itatare. Oh tolo. Kumakala. Oh sabe.
Toka.
Mo. Pase mo wa. Usajili au urafiki huo. Usajili wote ila ne achu.
Ateke panda.
Yani achu usajili wote.
Wende buwe peke, wende we peke. Wende we peke. Usiacha wote. Acha kushika boa.
Yani la kipo ya la ule. Dire na.
Bibi ya moila bibi. Ikyo ite.
Awo che. Ine watenda ni wate fine.
Mara miongo bi. Te. Nile ile. Okay.
Malalamiko menu amungu.
Ni wakati
Ati walo bedu eta se keu. Mbona ana kusema balanga antakati. Tubalane ba bale yo nyumba na bale ya. Nyumba asatu akwa.
Ya fizio pi kwa mange mana.
Ola mboya wa mwana na wa bitu na le pa ya. Le pa ya mwana ya mu ya we.
Bandika tu mpaka macha Flambeau.
Anajiaminia mbio sana.
Sasa kabisa. Hapo tunawaitia. Ya ndio mlitoka nayo Tanzania hiyo. Ndio doria Tanzania hii doria. Chini ya mapoto. Ndio doria Tanzania hiyo.
Tukaramuke.
Azari. Matata mala anga. Mala anga. Ule liambele.
Ajo tumeacha ndito huko na wao.
Ana vyaketa. Ipika pedale na ashi mbele na
Mafigo lampe bila silobelo tuingie tena mbele na
Otoleo.
Jenga ojo. Jenga.
Kama unavyoona tayari zimeongezwa dakika 5 ili mechi kuisha, lakini matokeo ni bao 3-0 kwa faida ya Flambeau FC ambao wanafunga timu ya Kibonjwa bao 3-0, na sasa hivi zimeongezwa dakika 5 ili mechi iishe ambayo inaendelea hapa kwenye uwanja wa Maendeleo mjini Baraka. Hii ni Kam Cup Fizi 2021 na hii ni AC Company TV. Mechi imekwisha bao 3-0 kwa faida ya FC Flambeau ambayo imefunga timu ya Kibonjwa bao 3-0 kwenye uwanja wa Maendeleo, na mechi imekwisha hivyo kama unavyoiona. Na sasa hivi ni good time basi ya kuongea na wachezaji ili watueleze mawili matatu kuhusiana na mechi hii. Ujambo brother? It is the time ni hivyo, watu wakishindwa huaga wana hasira nyingi, lakini asiyekubali kushindwa si mshindani. Hivyo wacha akatae interview kwa sababu amefungwa, hiyo hainipi tabu sana, maana kuna wengi wa kuongea nao. Hujambo?
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi najitambulisha kwa jina la Figo.
Tukupe kwanza hongera kwa kufanya kazi hii kubwa na kuhakikisha mnapata ushindi huu. Labda kwa mechi yako hii ulikuwa unategemea lipi na limekuja kutokea?
Mechi hii ambayo nilikuwa nalitegemea ndio hili limetokea.
Okay.
Juu tangia mchana niliambia mashabiki wajae kwa sababu nitafunga goli 4, lakini bahati mbaya imepungua moja.
Okay. Yaani ulikuwa unatarajia ufunge bao 4 lakini umefunga bao 3. Labda watu wategemee nini kwa mechi zenu ambazo zinakuja hapo baadaye?
Mbo nawaambia mashabiki waje tarehe 15 mechi ya sisi na Masanze, najua hapo kutakuwa vumbi kuruka na najua nitatoka na ushindi tena kama leo.
Okay. Labda kwa mtu ambaye ameandaa hii ligi Kam, unaweza kumwambia nini kwa kuandaa kitu kama hiki Kam Cup 2021?
Kwanza nampatia pongezi sana juu ametia changamsho katika mji wa Baraka.
Ndio. Okay. Na mnategemea nini kwenye champion hii? Labda mtachukua ubingwa nyinyi au kuna wengine ambao watachukua ubingwa tofauti na nyinyi?
Hiyo ndio objective yetu ya kuchukua ubingwa na tuchukue kombe zote zile ambazo zipo hapa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Okay, kama unavyoona hivyo ndivyo ambavyo basi ilikuwa, lakini bado tungali pale pale kwa nia tu ya kuja kukuletea yale machache ambayo yanaendelea kujiri hapa kwenye uwanja Huu. Ujambo kaka?
Jambo kaka.
Kwanza hongera, japokuwa matokeo ndio hivyo, unaweza kutambulisha lakini?
Ya, mimi kwa jina naitwa Navas Mendi.
Okay, ndio vile matokeo basi yametokea. Ni kipi ambacho unaweza kuongea kutokana na haya matokeo ambayo yametokea leo?
Okay, walisemaga eti kama asiyeshindwa sio mshindaji.
Okay.
Ya, na tumeshukuru Mungu tumecheza vizuri na tumemaliza vizuri, inatosha.
Labda kwa mashabiki wenu nyinyi mna jambo lipi la kuwaambia ili kuwapa moyo kwa mechi yenu ambayo inakuja?
Wasijali, machi ijayo kitu kitakuwa sawa.
Na labda ni kipi ambacho uliona kuwa kilikuwa ni kama tatizo ambacho kimewafanya mkafungwa?
Ya, sisi hatuna ataka na hatuna defense.
Okay.
Ndio inasumbua zaidi sana.
Kwa mechi ambayo inakuja labda mtajitahidi muwe na watu hao.
Okay, tutajitahidi, tutafunga, tutakuwa na victoire.
Asante sana, shukrani.
Okay, asante na wewe.
Okay, kama ulivyosikia tayari tumeongea na watu wa timu zote mbili na kila mmoja ameleta maoni yake kutokana na mechi hii. Ni vibe tu, kama unaona watu wanazunguka hivi, jua tu ni furaha. Hii ni Kamkap Fizi 2021 na watu bado wanashangilia kwa sababu wanaona mambo bado yanazidi kuendelea. It is the time the vibe in vibe kwenye AC Company TV, chaguo la wengi. Asante tu kwa baraka kwenye Kamkap Fizi 2021 na huu ni uwanja wa maendeleo. Asante, endelea ku AC Company TV. Huu ambao unauona ni umati wa watu ambao wanatoka kwenye uwanja Maendeleo. Hao ni watu ambao walikuwa kushuhudia mechi kati ya FC Flambeau pamoja na Kibonjwa, mechi ambayo ilitoka ni bao 3-0 kwa faida ya FC Flambeau. Hii ni Kamkap Fizi 2021 ambayo inaendelea hapa pa Baraka, na hivi ndivyo ambavyo mji ulivyo kutokana na mechi ambazo zinaendelea hapa. Watu wamejaa sana na mambo yalikuwa ni shamra shamra, watu walikuwa wakiburudika kupitia mechi hii ambayo ilikuwa kwa siku ya leo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaisubiria na imefika na matokeo tayari wameyajua wao kama wao. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, ulikuwa ukitizama mechi ambayo ilikuwa ikiendelea kati ya FC Flambeau pamoja na Kibonjwa, na mechi imetoka ni bao 3-0 kwa faida ya FC Flambeau. Na sasa hivi sisi kama sisi hatuna tena la ziada, lakini ni kujuze tu kwa ukitaka kushuhudia mechi zote ambazo zinaendelea kwenye Kamkap Fizi 2021, basi kaa kando ya AC Company TV, na kama bado ulikuwa hujasubscribe, jaribu kusubscribe ili kila siku huo unapata video ambazo tutakuwa tuna upload kwenye TV hii. Asante, mimi ni Abdul Juma na nyuma ya kamera yupo KL. Endelea kutufuatilia sisi kwenye mechi zote ambazo zitakuwa zinakujia hapo baadaye na matukio mengine kaza wa kaza. Shukran sana kwa kuwa nasi kwanza mwanzo mpaka mwisho.